Wameona kutoka kwenye kituo cha afya Kibindu, kile kituo kiko kwenye kata ya Kibindu, tarafa ya Kwa Yombo, lakini kile kituo ni kiko mbali kidogo na makao makuu ya halmashauri, ni takriban zaidi ya kilomita 100. Sasa sisi kama halmashauri, kwa sababu ile ina cover kama ile tarafa ina cover kama kata 3, 4 au 5, kwa hiyo tukaona kwamba kuna umuhimu, baraza la madiwani likatoa maelekezo kwamba tutafute ambulance. Kwa mwaka uliopita huku tumetoa zaidi ya milioni 180 ili tuweze kununua ile ambulance. Tayari tumeshapeleka gypsum, tumelipia, kwa umetuahidi kwamba mwishoni mwa mwezi huu ambulance itakuwa imekwisha ingia. Lakini lengo lilikuwa ni katika kunusuru watu katika masuala ya afya, kwa sababu kama unavyojua kule ni mbali sana. Kwa hiyo ikitokea tatizo, ina maana kwamba watu kutoka huko inakuwa ni usafiri inakuwa ni tabu, au gari kutoka huko na kule, na kwa hiyo gari ta station moja kwa moja pale kwa ajili ya kuweza kunusuru afya kule wakazi wa Kibindu na maeneo yaliyoko karibu na kata ya Kibindu.
Wangu atakuwa amekaa pembeni.
Salama vizuri.
Na wewe utakuwa unasubiri hapa.
Na mimi nitakuwa nasubiri hapo kupokea.
Unasubiri hapo kuipokea.
Kupokea eh.
Kwa hilo jambo lazima tuhakikishe kwamba na huyu atakuwa hapo nyuma kwa DMO.
Sasa. Haya. Wewe utamwendesha mimi, utamwendesha mimi.
Sio mgonjwa. Atakuwa amekaa pale amevaa koti.
Amevaa koti kabisa.
CCM oye!
Oi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo ya taarifa ya mganga wetu mfawizi, mimi imenimaliza sana. Yaani maneno tu yalikuwa yanazungumzwa kwenye karatasi. Moja jambo ambalo nilifurahishwa sana kwangu, kuzungumza hadharani mbele ya viongozi na kamati ya siasa jinsi ya wananchi walivyochangia hapa, tena kwa gharama ya hela. Tumetoka kwenye kuchimba ikarudi kwenye hela. Kwa hiyo jambo hili ni mimi nimefarijika sana.